Nira inavunjika. Ni kwa namna gani hii nira inaondoka? Nataka nikuonyeshe aina mbili za upako ambazo zina kazi ya kuvunja nira. Aina mbili za upako ambazo zina kazi ya kuvunja nira. Aina ya kwanza ya upako ni upako juu ya mtu. Aina ya kwanza ya upako ni upako juu ya mtu au ni kutiwa mafuta. Kumbuka kwenye andiko letu nanga ambalo tumesoma kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27, kuna hizi tafsiri mbili za kutiwa mafuta. Moja ni kutiwa mafuta nje yako, na ndio hiki ambacho tunakizungumza kwenye Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18. Bwana Yesu anapoanza huduma anajitokeza, anajitambulisha, na angalia upako anaojitambulisha nao ni upako juu yake, mafuta juu yake, sio mafuta ndani yake, mafuta juu yake. Anasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta au amenipaka mafuta au ameweka mafuta juu yangu. Angalia sasa, mafuta yakiwa juu ya mtu, kazi yake ni nini? Anasema kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena wao, kuwaacha huru waliosetwa. Nataka jambo hili ulione kwa nguvu, ya kwamba mafuta juu ya mtu au upako juu ya mtu ni kwa ajili ya kuwanufaisha watu wengine ambao sio yeye. Mafuta, nitarudia, juu ya mtu, upako juu ya mtu ni kwa ajili ya kuwanufaisha watu wengine ambao sio yeye. Hasemi Bwana amenitia mafuta ili nijifanyie kitu fulani. Kwa lugha nyingine, haya mafuta ni karama, uvuvio wa Roho Mtakatifu ambao umewekwa juu yako kama mwamini, na ni muhimu sana, muhimu sana kwa ajili ya kuwafaidia wengine. Neno la Mungu linasema karama zinaachiliwa kwa ajili ya kuwafaidia wengine, kwa ajili ya kuwanufaisha wengine. Unajua kwenye karama kuna zile karama za utendaji wa nguvu. Hizo sasa ndio huo upako, kama vile matendo ya miujiza, kama vile imani. Unaona, hizo ni kwa ajili ya kuwafungua wafungwa, kwa ajili ya kuwaweka huru waliosetwa. Hiyo ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine ambao sio wewe. Na ni muhimu sana kwa sababu kwenye neno la Mungu kuna maelekezo ambayo neno la Mungu limeelekeza kanisa au waamini wafanyiane. Tunaita maelekezo yanaitwa ya ninyi kwa ninyi, one another. Yako hayo maelekezo zaidi ya 30 kwenye maandiko matakatifu. Tufanyiane sisi kwa sisi, tufanyiane sisi kwa sisi. Kwa hiyo kama unataka kuwahudumia ndugu zako kwenye mwili wa Kristo, kama unataka kuwasaidia wengine katika mwili wa Kristo, unahitaji aina hii ya mafuta. Na sio tu waamini, hata wengine ambao hawajaokoka. Kuna watu wamefungwa na magonjwa, kuna watu wameonelewa, wanahitaji kusaidiwa kwa aina hii ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Na ni hatari sana kwenye kusanyiko la waamini akosekane mwamini ambaye ana mafuta juu yake, akosekane mwamini ambaye amepakwa mafuta kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine. Na mimi nataka nitamke juu yako kwa mafuta ya Roho Mtakatifu ambayo Bwana ameweka juu yangu, ninatangaza kila aina ya kifungo, kila aina ya nira, kila aina ya mzigo ambayo imekusumbua na umejaribu na umejaribu na umejaribu, lakini bado uko kwenye mahangaiko, ninatangaza hiyo nira inavunjika sasa. Natangaza huo mzigo unaondoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Lakini vile vile nataka niweke angalizo hapa kwa faida. Angalizo hapa.
Utagundua ya kwamba aina hii ya mafuta ni kwa ajili ya watu wengine, sio wewe. Watu wengi sana ambao wana kiwango hiki tu cha mafuta, yaani wamejichochea kwenye maombi au wametamani karama, ndio neno la Mungu linaelekeza hivyo, au mioyo yao tu imefunguka, karama ikavuviwa juu yao, wanaweza wakahudumia wengine. Hawa utagundua anaweza akakemea kila aina ya magonjwa kwa mtu mwingine, anaweza akafukuza kila aina ya umaskini kwa mwingine, anaweza akafukuza kila aina ya shida kwa mwingine, anaweza akaondoa kila aina ya tabu kwa mwingine, isipokuwa kwake mwenyewe, isipokuwa kwake mwenyewe. Sasa kama na wewe unataka utoke kwenye hizo nira, kwenye hivyo vifungo na huo mzigo ukuachie, hautatenda kwa aina hii ya mafuta, hauta operate kwa aina hii ya upako. Kuna daraja jingine la upako ambalo ukilipata ndiyo itakusaidia wewe mwenyewe kutoka kwenye hivyo vifungo, kutoka kwenye hiyo nira, na hiyo nira ikuachie automatically, inakuachia. Ni kama unainuka, uwezo wako unakuwa juu ya uwezo wa nira. Na ndio daraja la pili ambalo nataka tuliangalie, au aina ya pili ya upako ambayo nataka tuiangalie, hasa kwa sababu ya hili andiko. Hili andiko linasema na nira itavunjika kwa sababu ya kunenepa. Kwa sababu ya kunenepa. Aina hii ya upako ni upako ndani ya mtu, upako ndani ya mtu ambayo ni sawasawa na kunenepa. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 27, alafu baadaye tutapata muda wa kufafanua, anasema nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu. Sio ile kwa sababu Bwana amenitia mafuta au amenipaka mafuta au amenimiminia mafuta. Aina hii ya mafuta ambayo mmeyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Aina hii ya mafuta unafika mahali, tukizungumzia afya ya kiungu, I know that one, hiyo najua, hiyo najua. Na unajua mpaka magonjwa yenyewe yanasema msiende kwa yule, huwa anajua, yanaacha, hayaji. Yaani hata ukitamani kuugua unakuwa hauugui. Kwa nini? Unajua mno kuhusiana na uzima, umenenepa inapokuja swala la uzima. Yaani unakuwa ni mnene mno mpaka nira ya magonjwa inapasuka yenyewe. Na ndio hasa 10:27 Isaya inachokisema. Anasema na nira au mti wa kuwafunga utapasuka wenyewe, kwa sababu mtanenepa, mtaanza kuwa vibonge, mtaanza kutanuka, alafu ile miti inapasuka yenyewe, haiwezi tena kuwa contain. Nataka kumwamini Bwana, kuna namna ndani yako utajishindilia na neno la Mungu, utajijaza na maarifa ya Mungu mpaka nira, mpaka changamoto, uonevu wa adui hautaweza tena kukushikilia katika jina la Yesu Kristo. Anasema lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Bwana Yesu na asifiwe sana. So aina hii ya upako ni ile hali ya kujua mpaka tatizo inabidi likuachie jenyewe. Yaani unakuwa umekuwa mkubwa kuliko uwezo wa tatizo kuendelea kukugandamiza. Huu ndio upako, nasema upako kutokea ndani. Hii ndio fatness, huu ndio unene. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kutokea hapa nataka nikuonyeshe hivi. Hii aina hii ya upako inakuja kwa kujibidiisha kula neno la Mungu. Kumbuka tunazungumzia fatness. Kwa hiyo fatness inakuja kwa kula. Anasema unene mtakaoupata tena, ndio anasema hivyo. Kwa hiyo maana yake awali mlikuwa wanene, Lakini baada ya kupitia changamoto, inawezekana mtu wa Mungu umetembea kwenye afya ya kiungu, umetembea kwenye divine health. Sizungumzii uponyaji wa kiungu, nazungumzia afya ya kiungu. Afya ya kiungu ni uwezo wa kuzuia magonjwa yasiingie ndani yako. Uponyaji wa kiungu ni kuondoa magonjwa yaliyoingia ndani yako. Sasa inawezekana uliwahi kutembea kwenye afya ya kiungu, lakini kuna mahali ukateleza. Ulivyoteleza tayari ukaanza kukonda, ukaanza kusinyaa ndani yako, ukaanza kusinyaa ndani yako. Lakini ninazo habari njema, unene unaweza kukurudia tena, unaweza ukanenepa tena.